Kwingineko, mafuriko yanaendelea kuathiri maeneo mbalimbali humu nchini. Kaunti ya Mandera imeathiriwa zaidi, huku madereva na watumizi wengine wa barabara wakitoa wito kwa wahusika kujenga daraja katika eneo hilo. Hii ni baada ya barabara ya Mandera Wajir kukosa kupitika kutokana na mafuriko katika eneo la Kotulo na kuwafanya kukwama asubuhi.
Katika eneo la Kotulo katika barabara ya Mandera Wajir, wakazi wamelazimika kuvuka hadi upande mwingine wa barabara bila viatu baada ya barabara hiyo kuathiriwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa iliyonyesha katika kaunti hiyo. Madereva hawakusazwa na mafuriko hayo. Wanasema kuwa walikwama kwa karibu siku 3 bila usaidizi kutoka kwa serikali za kaunti ya Wajir na Mandera.
Naelekea Garissa lakini kutoka Mandera leo jana.
Tumekaa hapa siku kadhaa, naona barabara hawajajenga vizuri, kuna maji. Hatuombi, tunataka serikali itengeneze.
Sasa wametoa wito kwa serikali na maafisa wengine husika wa utawala kutafuta suluhu la kudumu la kushughulikia tatizo la kila mara la mafuriko katika barabara za eneo hilo, hasa wakati wa msimu wa mvua.
Season yote ya mvua ilikuwa namna hiyo tu, mafuriko ya barabara ilikuwa hivyo hivyo. Ile barabara ilipitishwa na World Bank itifikie sisi haraka.
Mafuriko yameshuhudiwa katika kaunti ya Narok ambapo madereva wa magari wametakiwa kuwa makini hasa wanapotumia barabara kuu yenye shughuli nyingi ya Narok Mai Mahiu.
Barabara hapa pamekuwa na shida kuanzia leo asubuhi masaa ya saa 10. Tungeomba serikali wainue hii lami ili tuweze kuwa na usafiri ambayo haiwezi leta tatushi ama kusomba watu.
Jacqueline Macharia, Dira ya Magwiji.